إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo ikhwatal iman, tunazungumza kwa ufupi kutokamana na wakati, alamatu tamyizi al-kabairi min as-saghair. Alamatu tamyizi al-kabairi min as-saghairi ni alama za kutofautisha kati ya madhambi makubwa na madhambi madogo. Hii ndiyo khutba yetu ya leo. Lidhalika ningependa mupulike vizuri sana, kwa sababu kuna mengi ambayo twayafanya sisi Waislamu tukiona kwamba ni dini, kumbe si dini, na tukiona kwamba ni madogo na kumbe si madogo. Kwanza chukua neno al-kabairi. Ma maana al-kabair? Waheshimiwa wanazuoni, Mwenyezi Mungu awarehemu, watuambia al-kabairi ma naha Allahu wa rasuluhu anhu fil kitabi was sunna. Madhambi makubwa ni yale Mwenyezi Mungu aliyoyakataza katika Qur'ani tukufu na ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wal atharu anis salafi salih, na kutoka kwa masalaf wema waliotutangulia. Jambo likija kwenye Qur'ani tukufu limekatazwa na katika hadithi na katika athar za wema waliotutangulia, hili wanazuoni wasema yaingia katika al-kabairi. Haya yamesemwa na Imamu Dhahabi safha 13 kwenye kitabu chake Al-Kabairi. Ikhwatal iman, faida gani yapatikana kati ya mtu kujua al-kabairi na asghairi, na faida gani yapatikana kati ya mtu kukomeka na kufanya madhambi makubwa? Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu, lolote ambalo limekataza bila shaka lina madhara na wewe, na lolote ambalo limeamrisha bila shaka lina faida na wewe. Sasa kwenye kukatazwa haya al-kabairi, madhambi makubwa, faman natija, na faida inayopatikana ni ipi? Waheshimiwa wanazuoni watuambia, dhamana Allahu ta'ala fi kitabihi al-azizi, Mwenyezi Mungu amedhamini na ametoa ahadi katika Qur'ani tukufu, liman ijtanaba al-kabair, kwa ambaye atajiepusha na madhambi makubwa, an yukaffira anhu saghairi minas sayiati, Mwenyezi Mungu amfutie na amsamehe yale madhambi yake ambayo ni madogo madogo. Haya yako kwenye Suratun Nisa aya 33. Hatutaki kuzungumza mambo kwenye kichwa chetu, tunataka kila jambo litoke kwenye Qur'ani tukufu na kila jambo litoke kwenye ahadithi za Mtume zilizoswihi kwa ufahamu wa wema waliotutangulia. Sasa hili la Mungu kudhamini yamepatikana wapi? Waheshimiwa wasema hili liko kwenye Suratun Nisa aya 31. Mungu asema, intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, mkijiepusha madhambi makubwa ambayo sisi tumewakataza, faida nukaffira ankum sayiatikum, tutawasamehe na tuwafutie yale madhambi madogo, wanudkhilkum mudkhalan karima, na tuwaingize pepo ambayo ina mengi mazuri Mwenyezi Mungu aliowaandalia waja wake. Waqala aidan, Mungu akasema vile vile katika Suratu Najmi 32, Alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha illa allamam, wale ambao wajiepusha madhambi makubwa na machafu isipokuwa lamam. Lamam ni yale madhambi madogo. Inna rabbaka wasi'ul maghfira, Mungu asema watu hao watapata maghfira kutoka kwa Mola wao, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye asema as-salawatul khamsi, swala tano hizi tunazoswali, fajri, dhuhuri, asri, maghrib wal isha. Mtume asema swala tano, wal jum'atu ila aljumaa, na Ijumaa mpaka Ijumaa, wa ramadhanun ila ramadhan mukaffiratun lima bainahunna, kwa sharti idha jitunibatil kabair. As-salawatul khamsi, swala tano, ukiswali fajri kipindi kile ambacho utakaa mpaka kuswali dhuhuri, na ukiswali Ijumaa siku utakazokaa mpaka kufika Ijumaa nyingine, na ukifunga Ramadhani siku utakazokaa mpaka kufika Ramadhani nyingine. Mtume asema hii yasamehe madhambi ya kwenye hizo siku ambazo utakaa, lakini kwa sharti idha jitunibatil kabairi, ikiwa madhambi makubwa utaepukana nayo. Ni hadithi sahihi, ikhwatal iman. Kupitia kwa aya mbili hizi na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam twapata picha wazi ya kwamba ni ahadi kutoka kwa Mungu, mwenye kuepukana na madhambi makubwa asamehewe madhambi madogo, na ni ahadi kutoka kwa Mtume Muhammad ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwa mtu ambaye ataswali fajri mpaka kufikia swala nyingine akajiepusha na madhambi makubwa, kusamehewa madhambi madogo. Vile vile Ijumaa mpaka Ijumaa, wa Ramadhanun ila Ramadhan. Sasa nukta muhimu, je, sisi kama Waislamu tutafikia vipi kwenye haya malengo na tutapata vipi haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi? Huwa hapana budi tujue alama za kutofautisha hadha kabiratun min kabairi dhunubi wa hadha min saghairi dhunubi. Lazima tujue na tuwekewe alama tutofautishe hili ni dhambi kubwa na hili ni dhambi dogo. Imamu Dhahabi asema ikhtalafa alulamau fiha, wanazuoni kwenye kutofautisha madhambi makubwa na madogo wamekhtalifiana. Faqila, baadhi ya wanazuoni wakasema hiya sab'un, madhambi makubwa ni saba. Dalili yao ni hadithi muttafaqun alayhi, Mtume anaosema ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni mambo saba yanayoangamiza. Kisha Mtume akataja ashirku, qadhful muhsanati wasihru wa ghairi dhalik. Sasa hii ni grupu ya kwanza ya wanazuoni wanaosema madhambi makubwa yako saba kwa dalili ya hadithi hii ambayo nimewatajia. Qala Ibn Abbas hiya ila sab'ina aqrabu, madhambi makubwa yakaribia kuwa madhambi 70. Lidhalika wanazuoni wengine wasema ni saba, Ibn Abbas asema ni 70. Idhan famal qawlu rajih, kwa sababu hatuwezi kukaa kwenye wasiwasi, wengine wasema hivi, wengine wasema hivi. Twataka kauli yenye nguvu kwenye hizi kauli mbili ili tufuate tuingie kwenye intajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Al-Allama Abdurrahman As-Saadi kwenye tafsiri yake qayyim kabisa asema ahsana ma qila, kwenye kauli zote zilizosemwa, kauli ambayo ni nzuri na ni ambayo ya kushikwa, annal kabirata, ni kwamba madhambi makubwa ikipatikana alama zifuatazo. Sasa kuwa makini na uzishike kwa kichwa chako, ili kwenye maisha yako ukiona dhambi lolote limepatikana alama ambayo tutaitaja, basi kuwa mbali nayo na kuwa mbali nalo hilo dhambi, ili ufikie kwenye malengo na kwenye faida ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi. Alama ya kwanza asema huyu mwanachuoni, alhaddu fi dunya, ni dhambi likiwa lina haddi katika dunia, na tutapiga mifano wa bilmithali yattadhihu almaqal. Jambo la pili, al-la'natu, kukija dhambi kisha baada dhalika Mwenyezi Mungu aseme mwenye kufanya madhambi haya basi ana laana itokayo kwangu. Jambo la tatu, alghadhabu, kukija hasira, Mungu akisema kwamba mwenye kufanya dhambi kadhaa basi ana hasira zangu, hiyo yahesabiwa katika madhambi makubwa. Jambo la nne, annaru, Mungu akikataza jambo na akisema mwenye kulifanya malipo yake ni moto, wanazuoni wasema hii yahesabiwa katika madhambi makubwa. Twende kwenye mifano, na hapa ndiyo upulike vizuri sana, kwa sababu ni wengi ambayo hawayajui haya. Jambo la kwanza, alhaddu mithalu dhalika as-sariqa, ni mtu mwenye kuiba, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani asema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah, mwenye kuiba mwanamume na mwanamke akatwe mkono. Lidhalika uwizi limewekewa hadi katika dunia. Ukifanya uwizi basi wewe watakiwa ukatwe mkono. Lidhalika kuiba itakuwa ni katika akbarul kabair, ambalo la uwizi siku hizi limeenea kwa Waislamu na kwa wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo alama ya kwanza, dhambi likija kwamba lina hadi katika dunia, ujue hilo ni katika madhambi makubwa. Jambo la pili, al-la'natu, likija dhambi Mungu akisema malipo yake ni laana, vile vile elewa kwamba ni katika madhambi makubwa. Mfano wake wanazuoni wasema alwaslu wannamsu. Alwaslu ni mwanamke mwenye kubandika nyele, wannamsu ni mwanamke mwenye kuchonga nyusi. Hii imekuja hadithi iko wazi kabisa, haitaki sherhe wala haitaki maneno mengi. Mtume asema la'ana Allahu alwasila, hakika Mwenyezi Mungu amemlaani mwanamke mwenye kuengeza nyele, walmustawsila, na mwenye kufanya kazi ya kuengeza watu nyele, wanamiswa, vile vile mwanamke mwenye kuchonga nyusi amelaaniwa, walmutanamiswa, na mwenye kufanya kazi ya kuchonga watu nyusi, ambao hapa sisi tumeenea hapa Waislamu khamsu salawatin, lakini hapa tumefeli. Bibi yako nyumbani huwezi wewe kumkataza asibandike nyele wakati aenda harusini, na huwezi wewe kumkataza toyib, na huwezi wewe kumkataza asichonge nyusi wakati aenda harusini. Na mabarobaro vile vile wamefeli kwenye harusi zao, wakaacha kutoa vikwazo kuanzia harusi ya kwamba mimi namuoa binti yenu, lakini kadhaa wa kadhaa wa kadhaa sitaki. Wajua kwa nini nasema hivi? Kwa sababu maisha ya ndoa maisha mengine. Sasa wewe wenda holi kishindo, umevaa suti, wenda kumchukua mke wako, mke mwenyewe analana kutoka mbingu ya saba, laana Allahu namiswa, amebandikwa manyele kitwa kizima na nyusi amechongwa, ati wewe mfahari wenda kumtukua, wenda kuanza naye maisha. Kuna maisha kati ya Allah na Mungu? Hakuna maisha hapo. Lakini angalia mabarobaro wamefeli kwa sababu dini yao hawaitaki, wameelekea dunia. Lidhalika alwaslu wannamsu hadha min kabairi dhunubi. Alama ya tatu, alghadhabu ikhwata aliman. Kukija dhambi Mwenyezi Mungu akitaja hasira ni katika madhambi makubwa. Qatlun nafsi, pulika vizuri ndugu yangu, kuua nafsi ni katika madhambi makubwa. Kuua nafsi, mabarobaro sikizeni, kuua nafsi ni katika madhambi makubwa. Na uliyemuua ama unayetaka kumuua asiporegesha mkono kukulipiza, usitangaze kwamba wewe ni hodari, usitangaze hivyo, bali wacha la kuua. Ikhwatal iman, kumtukana Muislamu pia ni uovu. Mtume Muhammad asema sibabul muslimu fusukun, kumtukana Muislamu ni ufasik. Sisi tutafuta mafasik, kumbe sisi wenyewe mafasik. Hivyo atakuniambia sisi Waislamu hatutukanani? Bila shaka tutatukanana. Lidhalika ukimtukana Muislamu fa anta fasik. Limadha? Lianna an-nabiy yaqul sibabul muslimu fusuqun, kumtukana Muislamu ni ufasik, wa qitaluhu, na ukimpiga kufrun, ni ukafiri. Wa in kana kufruhu kufrun duna kufrin, lakin kufrun, umefanya kitendo cha ukafiri ambalo hili Waislamu pia hawalielewi. Sasa sikiliza Qur'ani, sisi tuko kwenye ukanda wa Qur'ani, sisi tuko kwenye barabara ya elimu na tunataka ufahamu wa Qur'ani utoke wazi. Ikiwa hatutaki kuelewa kupitia Qur'ani, fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, ni maneno gani ambayo tutaambiwa sisi Waislamu tutakuwa ni wenye kusikiza ikiwa hatuelewi katika Qur'an? Mungu kwenye 92 Suratun Nisa, pulika vizuri sana dhambi la mtu kuua nafsi na kumwaga damu.
Asema Mungu, wama kana limuminin an yaktula mu'minan illa khata'a. Haliwezekani Muislamu kumuua Muislamu mwenzake illa khata'an, pengine bahati mbaya. Kaifa dhalik? Vipi utamuua Muislamu bahati mbaya? Wanazuoni wakapiga mifano mengi sana, lakini chukua mfano mmoja. Wawinda mnyama kwenye kupiga silaha, bahati mbaya akapita mtu, ile silaha ikamwingia yeye. Ina maana umeua Muislamu khata'an, kwa bahati mbaya, hukukusudia. Ehe, kama umemuua bahati mbaya itakuwaje? Tutumie Uswahili kwa sababu sote ambiwa bahati mbaya, bahati mbaya. Hatutaki Uswahili, tunataka Qur'ani yasema nini? Qur'ani yasema wama kana limuminin an yaqtula mu'minan illa khata'a, haiwezekani Muislamu kumuua Muislamu isipokuwa bahati mbaya. Waman qatala mu'minan khata'a, ukiua Muislamu bahati mbaya, fatahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallama. Si maneno yangu, Qur'ani Suratun Nisa fungua 92 mpaka 93. Umwache mtumwa Muislamu huru na ulipe fidia ya kifo cha yule Muislamu. Umemuua Muislamu kwa bahati mbaya. Aya yaendelea, fa in kana min qaumin aduwwin lakum. Mabarobaro sikiliza, ikiwa uliyemuua familia yake makafiri, si Waislamu, lakini umemuua yeye Muislamu, familia yake makafiri, Mwenyezi Mungu akwambia fatahriru raqabati mu'mina, acha mtumwa Muislamu huru. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, ikiwa uliyemuua Muislamu familia yake makafiri, lakini muna wema na wao na muna ahadi kwamba angalia dini yako ni angalie dini yako na ulipie, kwa sababu waketi kwenye nchi ya Kiislamu. Twazungumza dola hapa ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu asema ikiwa ni hivyo, fatahriru raqabati mu'mina, vile vile acha mtumwa huru muumini, wadiyatun musallama, na ulipe fidia kwa watu wake. Faman lam yajid, ikiwa huwezi na hukupata kufanya hivyo, fasiyamu shahraini mutatabiaini, ufunge miezi miwili mfululizo, taubatan min Allah, ikiwa ni toba kutoka kwa Mola wako. Si masala ya kukaa kuua kisha na baadhi yao wakasifiwa, umeona fulani, usicheze naye bwana yule, usimchokoze yule, yule atakudedisha Sheikh, hataki mchezo yule, mwanamume yule, mara moja kuwa yule mfahari, naye akawa hufurakitwa, lakini maskini haelewi dini yake asema nini, ndio maana akafurakitwa. Lakini leo ingekuwa akiua ajua madhambi na madhara ya kuua na mwisho mwenye kuua, asingekuwa furakitwa akiambiwa maneno kama hayo. Watoto wa Adam alayhi salam, nataka niwape mifano kwenye Qur'ani ili ukitoka leo usiseme yule atoa kwenye kichwa chake, asema Qur'ani. Watoto wa Adam walipotoa kurbani zao, mmoja akakubaliwa, kisa maarufu, mmoja hakukubaliwa. Yule ambaye hakukubaliwa akamwambia nini? La aqtulannaka, nitakuua. Mmefanya nini? Kwa sababu gani wewe umekubaliwa mimi sikukubaliwa? Yule akamwambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mungu hukubali sadaka za wacha Mungu. Mafhumu? Huyu akajibisha kumwambia la imbasatta ilayya yadaka litaktulani, wewe ukinyosha mkono wako wataka kuniua, ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulaka, mimi sinyoshi mkono kukuua wewe. Huyu ndiye Muislamu, ambalo hilo ukilifanya hivi sasa, mtu akikunyosha mkono kukupiga usiporegesha, hakutangazwi kwamba huyu amfuata dini, kwa tangazwa huyu muoga. Ndio mambo yalivyo, tuambie nini ukweli. Sasa msikize huyu mtoto wa Adam amwambia, ukinyosha mkono kuniua, mimi sinyoshi kukuua wewe. Limadha, kwa nini? Amwambia kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namuogopa Mungu Mola wa viumbe vote. Na sababu ya pili, inni uridu an tabua bi ithmi wa ithmika, nataka wewe ubebe dhambi zangu na dhambi zako, fatakuna min ashabi nari, ili tu upate kuingia motoni, wa dhalika jazaa'u dhalimin, na hayo ndio malipo ya wenye kufanya dhulma. Kisha aya mwisho zikaenda, pamoja na nasaha alizopawa hakusikia ndugu yake huyu Akabil na Habil. Asiposikia, fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, ikampelekea nafsi yake kumuua ndugu yake, fa asbaha minal khasirin. Aya mwisho yasema, mabarobaro na ndugu zangu katika imani, kwa sababu hiyo tukaandika kwa Bani Israil, ambao vile vile ni sheria kwa ummata Muhammad, Kumeandikwa nini kwenye Qur'an? Annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, mwenye kuua nafsi bila ya nafsi, au fasadin fil ardhi, ama akafanya ufisadi katika ardhi, fakaannama qatala nasa jamia. Subhanallah. Wewe wasifiwa muuaji ukafurakitwa, na Mungu akwambia ukimuua Muislamu mmoja kama ulioua watu wote duniani, ikawa mfakhri kwako, umefurakitwa. Nasalullah salam. Sasa hii ni aya ya kwanza kuonesha umeua kwa bahati mbaya. Ehe, ukiua kwa kukusudia, fama jazauka. Mungu asema waman yaqtul mu'minan mutaammidan, ukimuua Muislamu kwa kukusudia, fajazauhu jahannam, malipo yako wewe motoni, tena khalidan fiha, utaingia milele hata kama una sijida kiasi gani, maadamu umeua kwa kusudi na bila sababu, fajazauka jahannam khalidan fiha. Isitoshe shekhe, Mungu asema waghadhiba Allahu alayhi, Mungu amemkasirikia mtu huyo, walaanahu, na amelaaniwa, waadda lahu adhaban adhima. Furisha kitu unapoambiwa wewe muuaji na kwamba watu hawakuogopi, kwamba hiyo mfakhri. Hii ni nukta ya tatu ya kuonesha hili ni dhambi kubwa ikiwa kumekuja ghadhabu. Hapa Mungu asema waghadhiba Allahu alayhi. Miongoni mwa madhambi makubwa kukija jambo Mungu akitaja moto, hii katika madhambi makubwa. Wanazuoni wasema aklu amwala liyatama, kula mali ya mayatima. Innal ladhina yakuluna amwala liyatama dhulman innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Vile vile hawa wataingia motoni. Ikhwatal iman, la mwisho kabisa, Muhammad Salih Uthaymeen kwenye Sharh Sahih al-Bukhari aengeza hili kwa kusema alama ya tano ni mtu, ni Mwenyezi Mungu ama mtume kupinga usuhuba ama kuondosha imani. Mfano, kukija jambo kisha mtume akasema kadhaa, mwenye kufanya kadhaa si katika mimi, man ghashana falaysa minna, mwenye kufanya ghushi si katika sisi. Man ghashana falaysa minna, mwenye kufanya ghushi si katika sisi. Hapo wanazuoni wakapenya kwa wanafunzi. Sikilizeni wanafunzi, sikilizeni waheshimiwa wanazuoni wasema nini kuhusu wanafunzi kwenye hii hadithi, man ghashana falaysa minna. Auliza mwanafunzi, je, nikimpa mwanafunzi mwenzangu ansa itaingia kwenye hadithi man ghashana falaysa minna? Na je, ile hadithi inayosema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, jipendelee nafsi yako, wapendelee watu kile ambacho wakipendelea wewe nafsi yako. Sasa mimi nampendelea mwenzangu apasi, shekhe, waonaje nikamwambia ili tupasi sote? Asema vile vile man ghashana falaysa minna. Wanafunzi mwaingia kwenye akbarul kabair, hamujielewi, hamujielewi. Lakini ukimpa mwenzako ansa ili ajibu, umefanya katika mambo katika madhambi makubwa. Man ghashana falaysa minna, kwa sababu utamfanya mwenzako apewe shahada ambayo si saizi yake, atachukua shahada kubwa na kitwani hakuna chochote. Lidhalika ni katika akbarul kabair. Ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlingania mwanadamu bil ihsani yuswihi, kwa ihsani yuamuhusia asifanye madhambi, lakini kwa bahati mbaya ama kwa ujeuri wa mwanadamu ikawa ni mwenye kumwasi Mola wake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allah yunadi ibadahu almu'minina fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزيدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.